Kilimanjaro. Mahakama Kuu Kanda ya Moshi kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya imeteketeza jumla ya kete 249 za dawa za kulevya aina heroin baada ya kuwatia hatiani watu wanaodaiwa kusafirisha dawa hizo. Watuhumiwa wa dawa hizo ambao hukumu zao zitasomwa baadaye mwezi huu walikamatwa kwa nyakati mbili tofauti mwaka 2012. Enos Masanja ana taarifa zaidi kutoka Moshi.
Mahakama Kuu Kanda ya Moshi chini ya Jaji Aishieli Sumari ililazimika kuhamia katika hospitali ya rufaa ya KCMC ili kupata tanuru la moto ambalo hatimaye limetumika kuteketeza dawa hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 306. Mlipuko huo ni kiashiria cha kuteketea kwa mamia ya kete za dawa za kulevya ambazo zingepata mwanya wa kuwafikia vijana zingekuwa na athari nyingi.
Tuna tatizo hili ambalo ni kubwa na linatakiwa kufanyiwa kazi. Madhara ya dawa za kulevya ni makubwa. Wananchi wanatakiwa kujua kwamba sio kwamba tuna serikali inalishughulikia kwa maana ya kuwarasi, lakini ni kwa sababu lina madhara makubwa na lazima tuendelee kulishughulikia kwa maana ya afya za wananchi wote pamoja na ustawi wa jamii nzima.
Maelezo hayo yananipeleka moja kwa moja hadi mtaa wa Kongo Njoro katika manispaa ya Moshi, na hapa nimekutana na vijana walioathiriwa na matumizi ya dawa za kulevya.
Ukisema kwamba unatuzuia sisi tusivute, si unajua? Na bado unatuletea, inakuwa ni ngumu babu. Ingekuwa ni ngumu kupata, inakuwa ni ngumu pia kuendelea kuvuta, si unajua?
Watujengee mijengo, tumezeshwe dawa, rehabilitation, methadone, watu watulie wapate recovering, ndio tunachotaka hicho. Sio mapolisi wanakuja kwa tukamata kamata tu, au sio wanataka kukimbizana na mapolisi sisi. Yeye kama vipi mapolisi huko wakamate huko bandarini huko unga unapoingia.
Nimesomea chuo cha Bandari College, nimechukua fani pale ya forklift machine ni operator. Wanashindwa kufanya kazi zile sehemu kutokana na uteja wangu. Sehemu ya kazini napohitajika niwe kazini ndio nipo zangu katika mambo yangu. Wewe hakuna mwajiri yote ambaye anataka kufanya kazi amwajiri mtu ambaye anavuta madawa.
Wananchi katika mtaa huo nao wanaungana na maoni ya vijana hao wanaofahamika kwa jina la mateja.
Kama tutapata mfadhili kutujengea hizo hospitali zao wapate matibabu, wengi wako tayari kuacha.
Kutoka hapa mitaa ya Kongo Njoro katika manispaa ya Moshi, Enos Masanja, Azam News, Moshi.